Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تبصرة لأولي الألباب والأبصار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake kisichokuwa na shaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini nyie, mcheni Allah ukweli wa kumcha, na isije ikatokea mmoja wenu kuondoka katika maisha haya duniani isipokuwa afe akiwa ni Muislamu, Uislamu anaoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, wa huwa asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Yaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi ijifanyie tathmini, ni kipi kimetanguliza, ni kipi imekitanguliza kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika kitabu chake kisichokuwa na shaka, inna lilmuttaqina mafaza, hakika hakuna shaka, hakuna vingine, wenye kufaulu ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mnasaba wa aya hizi na aya nyingi zinazopatikana katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa huu ni wasia wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu, ninaihusia nafsi yangu kama ilivyokuwa ni lazima pia na nyie kuzihusia nafsi zenu katika swala hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tueleweni ya kwamba katika haya maisha vazi bora ni vazi la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kama vile alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ameshafaulu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kaisha faulu katika maisha yake ya dunia na ameshafaulu katika maisha ya milele na milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake amekula hasara. Yule ambaye si mwenye Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, haishi katika mikakati na taratibu alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama jamii itamuona mtu huyo amefanikiwa kiasi gani, lakini kiuhalisia kwa macho yaliyokuwa ya yakini, mtu huyo atakuwa yuko ndani ya hasara. Watukufu wa Islam, tushikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli ukumcha. Hapa ndipo ambapo mwanadamu anapata salama katika maisha yake. Enyi watukufu wa Islam, katika hutuba yetu ya leo, bimashiati llahi azza wa jalla, akiwa mwanadamu vyovyote atakavyokuwa, awe ni shekhe, awe ni ustadhi, awe ni imamu, awe ni maamuma, awe vyovyote atakavyokuwa katika jamii, watu wamchukulie vyovyote atakavyochukuliwa, lakini ukweli wa mwanadamu hawi ni mwenye kuepukana na kukosea. Hawi ni mwenye kuepukana na kukosea, lakini pia hawi ni mwenye kuepukana na madhambi vyovyote atakavyokuwa. Lazima atakuwa anatenda madhambi yaliyokuwa makubwa na yaliyokuwa madogo, yaliyokuwa anayafanya kwa dhahiri na mengine anayafanya kwa siri, anayoyafanya mchana na anayoyafanya usiku, anayoyafanya akiwa analia, mengine anayafanya akiwa anacheka kabisa na kujisifia. Lakini haepukani mwanadamu vyovyote atakavyokuwa na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hili lazima kila mwanadamu alielewe na aelewe, hakuna mwanadamu mkamilifu, hakuna mtu aliyekamilika. Lazima atakuwa na mapungufu yake tu mwanadamu, vyovyote utakavyomuona. Watukufu Islam, kwa mnasaba huu ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuja kutufundisha yapi yanayotakiwa tuyafanye ili tuwe ni wenye kusalimika, na pale tunapoteleza tuyafanye yapi ili tuwe ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, kullu ibni adama khata'u, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Kullu ibni adama, kila aliyezaliwa na mwanadamu, khata'u, ni mwingi wa kukosea. Sio ni mwenye kukosea, ni mwingi wa kukosea. Khata'u ni mwingi wa kukosea, sighatun min sighil mubalagha. Wa khairu khata'ina, lakini mbora katika hawa wanaokosea. Kama wanadamu wote wanakosea, basi wanadamu waliokuwa bora katika hawa wanaokosea, at-tawwabun, ni wale ambao wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wale ambao wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea baadhi ya mambo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatubainishia mambo hayo ni mafuta ama ni vifuto vya madhambi yetu ambayo tunayafanya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama dhalamnahum, sisi hatujamdhulumu mwanadamu, walakin kanu anfusahum, lakini wanadamu wenyewe walikuwa nafsi zao, yadhlimun, wanazidhulumu duniani. Kwani sisi tuliwabainishia, nyie si mnakosea, basi fanyeni mambo haya ili kufuta madhambi yenu. Nyie si mnakosea, basi rejeeni na tubieni kwa yale ambayo mmekosea. Lakini hawakufanya hivyo, wakawa hawataki kurejea, hawataki kutubia, hawataki kufanya yale yanayofuta madhambi. Kwa minasaba hiyo na kwa kutokana na matendo yao hayo, wakajikuta ni wenye kufa wakiwa na chungu nzima ya madhambi, wakafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa ni wenye kula hasara. Watukufu Islam, katika hotuba yetu ya leo tutaangalia mambo 10, na hii ni hutuba khas na ni zawadi maalum kwa wewe ambaye umekuja katika Ijumaa hii. Mambo 10 ambayo yanafuta madhambi, mambo mepesi, mambo ambayo kila mwanadamu anaweza kuyafanya kila wakati. 10 yanafuta madhambi unapoyafanya, tena mepesi tu tunayafanya katika mzunguko wa maisha yetu. Ukilifanya vile linavyotakiwa, ujue unafuta madhambi kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na moja kwa moja kutokana na ufinyu wakati wa muda wa hotuba yetu, moja kwa moja tuangalie hadithi ya kwanza ambayo inazungumzia jambo la kwanza linalofuta madhambi, jambo ambalo tunalifanya kila, kila siku katika maisha yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa ameipokea Imamu Abu Daud. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Man akala ta'aman, yoyote atakayekula chakula. Man akala ta'aman, yoyote atakayekula chakula. Tena Mtume anasema ta'aman binakra, wan nakratu tufidu al-umum. Chakula chochote, iwe ni mihogo, iwe ni chapati, iwe ni tambi, iwe ni mitobwesho, iwe ni vidude gani unavyokula. Man akala ta'aman, yoyote atakayekula chakula chochote kile, baada ya kula chakula, thumma qal, kisha baada ya kula chakula akasema maneno haya: alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwatin. Akayasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa madhambi yake yaliyopita. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yaliyopita. Yaliyopita katika madhambi yake atafutiwa yale madhambi madogo madogo ambayo alikuwa anayafanya, atafutiwa madhambi yake. Watukufu wa Islam, kuna ofa kama hii? Kuna ofa kushinda kama hii? Wakati sisi tunakula, huyo ambaye ni pangu pakavu tia mchuzi, basi hakosi kula mara mbili mara tatu kwa siku. Umekaa umekula, ukishamaliza kula umeanza na bismillah yako wakati unaanza kula kwa taratibu zile ambazo amekufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekula kwa mkono wako wa kulia, hujakula kwa mkono wa kushoto kama wanavyofanya baadhi ya watu wakimuiga shetani. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taakulu bishimal, msile nyie kwa mkono wa kushoto, fa inna shaitana yaakulu bishimal, kwani shetani anakula kwa mkono gani? Anakula kwa mkono wa kushoto. Sisi tunatakiwa tule kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo umekula kwa mkono wako wa kulia, umeanza na kumtaja Allah bismillah, ukapiga msosi wako. Haujalishi ni msosi gani, hata kama ni ugali mkavu na matembele matupu, ukawa unapiga ugali wako. Ulipomaliza ukayasema maneno haya, alhamdulillahi alladhi, kila sifa njema ni za Allah ambaye at'amani hadha at'ama, amenilisha mimi chakula hiki, warazaqanihi, na akaniruzuku, min ghairi hauli minni, pasina nguvu, pasina mbinu kutoka kwangu, wala quwwati, wala nguvu kutoka kwangu. Ukayasema maneno haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa mtu huyo madhambi yaliyopita. Unataka nini watukufu wa Islamu? Ikiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, asemi kwa matamanio yake, akisema yeye inakuwa ni wahi ameshushiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, kifutio namba mbili. Kifutio namba mbili ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, hadithi ambayo ni sahihi. Al-Imamu Abu Daudi amepokea hadithi hii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man labisa thawban, mtu yoyote atakayevaa nguo yoyote ile. Man labisa thawban, mtu atakayevaa nguo yoyote ile, baada ya kuvaa nguo yako mwenyewe ulikuwa umeivua ukaivaa, baada ya kuivaa nguo hii, kisha thumma qala, kisha akasema mtu huyu, alhamdulillahi alladhi kasani, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwatin. Kisha akayasema maneno haya baada ya kuvaa nguo yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu atafutiwa madhambi yake aliyoyafanya hapo nyuma, madhambi yake madogo madogo yote. Wanachuoni wanasema yale madhambi madogo madogo yote, achilia mbali yale madhambi makubwa ambayo yanahitaji kufanya toba, yale madhambi madogo madogo yote Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia kwa wewe kuvaa nguo yako mwenyewe, Kisha ukayasema maneno haya, alhamdulillahi alladhi, ninamshukuru Allah, kila sifa njema ni za Allah ambaye kasani hadha thauba, kasani hadha thauba, amenivisha nguo hii, warazakanihi, na akaniruzuku, min ghairi hauli minni, pasi na mbinu kutoka kwangu, wala quwwatin, wala nguvu yoyote kutoka kwangu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu kwa kitendo hichi cha kuvaa nguo kisha akayasema maneno haya, anafutiwa madhambi yake yaliyopita. Watukufu wa Islamu, huwa tunavaa kila wakati. Ukivaa maneno haya ukiyasema, basi unafutiwa madhambi yako yaliyopita. Tunasubiri nini kama hatuzitumii ofa kama hizi alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala na akazifundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kifutio cha tatu, hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ameipokea al-Imam Bukhari. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu, man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu na hawaudhui hadha, mfano wa udhu wangu mimi niliyoutia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ni wajibu kwetu sisi Waislamu tumtafute mtume alikuwa anatia vipi udhu ili uipate ofa hii. Usitie udhu kwa kumwona fulani anatia udhu ukaiga. Mwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatia udhu. Nenda katika vitabu, angalia hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu watie udhu. Hivyo ndivyo utakuwa wewe umemwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usiangalie mtu fulani anatia udhu. Wengi wanaotia udhu na wengi wanaofanya ibada wanafanya ibada na wanatia udhu kwa kuiga. Yeye ameona tu watu wanatiaje, akajitega pembeni, akaangalia fulani katia katia katia, kumbe mimi nilikuwa nakosea hapa. Yule anayemuiga hajui, pengine naye pia aliiga, tena hakumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu na hawaudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu niliyoutia, thumma salla rak'atayn, kisha baada ya kutia udhu akaja akaswali rakaa ngapi Waislamu? Rakaa mbili. Akatia udhu kisha akaja akaswali rakaa mbili. La yuhadithu fihi ma nafsahu, akawa hakuizungumzisha nafsi yake katika rakaa zake hizo mbili, hakuizungumzisha na mambo ya kidunia. Akajitahidi akaswali rakaa mbili zilizokuwa safi kabisa, akajitahidi rakaa zake hizo mbili, akawa hakuizungumzisha nafsi yake na mambo ya kidunia. Sikiliza ofa anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala, anayoitangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu aliyefanya haya atafutiwa yaliyopita katika madhambi yake. Umetia udhu mfano wa udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya kutia udhu ukaswali rakaa zako mbili, ukajitahidi rakaa zako mbili ukaziswali kwa khushuu na utulivu, bila ya kufikiria mambo ya nje na nje, mambo ya kando na kando, ukajitahidi ukabakia katika swala yako, basi kwa kutenda kitendo hicho Allah anakufutia madhambi yako yaliyopita. Uislamu, hii ni ofa na ni katika mambo mepesi kabisa ambayo tunaweza kuyafanya kila siku, tukawa tunajisafisha na mizigo ya madhambi tunayoyachuma kila wakati. Katika kifutio cha nne kwa mujibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ambayo ameisimulia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawaddaa fa asbagha alwudhu'a, mtu atakayetia udhu akautia udhu vizuri, fa asbagha wudhu'a, akautia udhu wake vizuri kabisa, thumma masha ila salati maktubatin, kisha akaenda zake kwa ajili ya kwenda kuswali swala ya faradhi. Na huyo ametia udhu wapi jamani? Ametia udhu nyumbani. Kuna fadhila za kutia udhu nyumbani Uislamu. Unapotia udhu nyumbani halafu ukatoka kwa ajili ya kwenda katika swala ya faradhi, kila mguu unaonyanyua unafutiwa dhambi na kila mguu unaonyanyua unapandishwa daraja. Waislamu tunazikosa vipi fadhila hizi kila siku? Sasa wewe unatia udhu msikitini kila siku, haijulikani siku ya dharura itokee, basi umefika muda wa sala huko maeneo ya nyumbani, ndio umekuja msikitini unatia udhu, lakini hata unatoka katika nyumba yako, maji yako uliyolipia bili, maji yako mwenyewe kabisa ambayo yana fadhila, ukitia umeyachuma mwenyewe, ukitia udhu unapata fadhila kubwa.
Lakini unakuja kutilishwa udhu kwa maji ambayo kama ni kisima wamechimba watu wengine wanatafuta fadhila, kama ni bili wamechanga watu wengine, wewe hata 200 hujatoa msikitini, ndio unakuja kutia udhu. Yale maji yako ambayo umeyachuma mwenyewe ukatia udhu, ukatafuta fadhila kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaitoa sadaka kwa maji yako mwenyewe, ukatia udhu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anayaacha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayetia udhu, umetia udhu nyumbani kwako, kisha baada ya kutia udhu fa asbagha wudua, akajitahidi udhu wake ukawa ni udhu uliokuwa mzuri kabisa. Thumma masha ila salatin maktubatin, kisha akaenda kwa ajili ya swala ya faradhi, akaondoka kenda zake moja kwa moja mpaka msikitini, akaenda akaswali. Fasallaha, alipofika akaiswali swala ya faradhi ma'al imami, akaiswali pamoja na imamu. Watu walikuwa hawajaswali, kawahi mwenyewe, kafika pale akaswali swala ya jamaa pamoja na imamu. Sikiliza ofa anaitangaza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ya Muislam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu anafutiwa madhambi yake. Ghufira lahu dhunubuhu, yanafutwa madhambi yake mtu kama huyu. Uislamu, hivi ndivyo anavyotubainishia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama huyu basi atafutiwa madhambi yake, na ni mambo ambayo yanawezekana, yako katika wepesi kabisa, yako katika maisha yetu ambayo tunaweza kufuta madhambi yetu kila siku. Watukufu Islam, kifutio namba 5 katika vifuto alivyovifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambacho unatakiwa ukifanye, lakini ni chepesi, unaweza kukifanya kila siku ukawa unajifutia madhambi yako ya nyuma. Ni hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anasema, man qala hina yasma'u almuadhdhina, yoyote atakayesema wakati anapomsikia mwadhini. Umekaa maskani, umekaa sehemu yoyote, ukamsikia muadhin, Allahu akbar, Allahu akbar, umekaa ukamsikia, na ukimsikia anasema hivyo, na unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na ukasema Allahu akbar, ukaenda naye mpaka ashhadu an la ilaha illa Allah, na ukawa unasema kama anavyosema muadhin, kama tulivyofundishwa katika hadithi nyinginezo, ukasema mpaka hayya ala salah, ukasema la haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayemsikia muadhin ameadhini mpaka akamaliza, baada ya kumaliza akayasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Mtu ambaye atamsikia muadhin, baada ya kumaliza muadhin, yeye akayasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu aliyesema maneno haya, ghufira lahu dhunubuhu, atafutiwa madhambi yake yaliyopita, madhambi yake yatafutwa. Watukufu wa Islam, hadithi hizi hazina shaka. Haya ni mafunzo aliyofunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametuwekea ofa hizi Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah anatufahamu sisi ni wakoseaji, sisi ni watu wenye kukosea, kufanya madhambi kila wakati, madhambi yanayotokana na macho, madhambi yanayotokana na mikono, madhambi yanayotokana na midomo yetu kwa kusema tunayoyasema, mambo ya matusi na mambo mengineyo, kusengenya na mengineyo. Vifuto ndio hivi ambavyo walivitumia wenzetu waliopita, wakawa ni wenye kutupiga bao, wakatupita katika ufadhila. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema maneno haya baada ya kumsikia muadhin, basi ghufira lahu dhunubuhu, atasamehewa madhambi yake. Kifutio namba 6 katika vifutio alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim, hadithi haina shaka kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sabbaha dubura fi duburi kulli salati, yoyote atakayesema subhanallah baada ya kila swala. Man sabbaha, yoyote atakayesema subhanallah fi duburi kulli salatin, Katika baada ya kila swala. Umemaliza kuswali ukasema subhanallah 33 mara 33. Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Wakabbara Allah, kisha baada ya subhanallah mara 33 akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wahamida Allah, afwan, wahamida Allah, na akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33 mara 33. Kaanza na subhanallah mara 33, kisha akaja alhamdulillah mara 33. Wakabbara Allah, kisha akamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33 mara 33. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtaalamu wa hesabu, anasema fatilka 99, hizo atakuwa amesema 99. Mtume anasema, Mtume alikuwa anajua vizuri mahesabu, na Uislamu umefundisha hesabu, bali hawa wataalamu wa hesabu hizi wanazozisoma watu, na wataalamu wa mwanzo kabisa walikuwa ni Waislamu. Uislamu. Mtume anasema hizo zitakuwa ni 99, hizo zitakuwa ni 99, yani 99. Waqala tamamal mi'a, kisha akasema katika kukamilisha 100 akasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umesema 99, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, hizi ni 99. Kukamilisha 100 ukayasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukayasema maneno haya, sikiliza malipo yake mtu aliyefanya maneno, aliyesema maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufirat khatayahu, mtu huyu atasamehewa makosa yake yote aliyoyafanya, wa in kanat mithlu zabadil bahari, hata kama yatakuwa yana ukubwa wa povu la bahari, yote yatasamehewa. Wewe umemaliza kuswali tu ukatenga dakika zako 5, dakika 7 pia hazifiki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, kisha alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 33, kisha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33, 99 hizo, kisha ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukasema maneno hayo ukakamilisha 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atafutiwa madhambi yake yote hata kama yalikuwa na ukubwa wa povu la bahari, atasamehewa. Waislamu tuna haraka ya nini baada ya swala? Umekuja msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hata muda kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, ukasema maneno haya yanayokupa daraja na kufutiwa madhambi yako, pia huna, basi umekuja kuswali kwa ajili ya nini? Leo hii baada ya salamu tu, chelewa dakika 3 4 kuomba dua, ukuta watu hao, mtu anaona unamchelewesha, anaenda wapi huyu? Anaenda zake tu maskani, akakaa piga story, hana lolote. Lakini dakika 3 4 5 kufuta madhambi yake kwa kusema maneno haya hawezi kustahamili wanadamu. Huu ni msiba. Bali mwingine yeye anajiona ndio anapatia zaidi, na wale waliokaa wanafanya tasbihi zao, wanamsabihi Allah, wanaomba dua, wanafanya haya na yale, anawaona kwamba wale ni wapotevu, wamepotea. Yeye kwa kumaliza swala tu anachomoka na kwenda zake, anajiona yeye ndio mkamilifu. Waislamu, tusifanye mchezo, kila mtu atabeba mzigo wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kufuta madhambi yetu, kwa sababu sisi tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kutufahamu sisi ni wakoseaji na tunafanya mengi kila wakati, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote tutakavyokuwa, kama nilivyosema awali. Allah akatuwekea njia za kufuta madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo ambayo tukiyafanya tunafuta madhambi yetu. Kwa nini tusizitumie ofa hizi tukawa tunajilazimisha kushikamana na mambo haya ili tufute madhambi yetu kila wakati, tuyafute madhambi yetu, tusije tukaenda na Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na mzigo wa madhambi. Kifutio cha saba alichokifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yoyote yule atakayeelekea katika kitanda chake, man qala, yoyote atakayesema, hina ya'wi ila firashihi, wakati analala katika kitanda chake. Unataka kulala sasa, umezunguka, umeyafanya yale tuliyoyasema, sasa unataka kulala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala, yoyote atakayesema hina yawi ila firashihi, wakati anajilaza katika kitanda chake, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billahil azim la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno rudia tena, ukasema baada ya kulala katika kitanda chako, ukiweka tu pale ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukasema maneno haya baada ya kulala katika kitanda chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufirat lahu dhunubuhu, mtu huyu atasamehewa madhambi yake, walau kanat mithlu zabadil bahari, hata kama yatakuwa yanafanana na povu la bahari. Povu la bahari, bahari yote lile povu lake kama litakusanywa ndio yakawa yanalingana na makosa yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala yote atakusamehe. Kwa wewe tu kujilaza katika kitanda chako wakati unataka kulala, ukaleta dhikri hii, ukayasema maneno haya aliyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sisi leo tunalala na simu. Mtu analala mpaka kachezea simu mchana kutwa, kazini kachezea simu, maskani kachezea simu, mpaka anafika nyumbani anakula ni simu, mpaka yuko kitandani anachezea simu mpaka usingizi unampita, hata data azimi, kashindwa hata kuzima data kwa usingizi. Anachati na kuperuzi katika mitandao mbalimbali, anaingia huku na kule mpaka usingizi unamchukua. Subhanallah, unakufa ukiwa unaangalia mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa ina faida kwako wewe. Unakufa na unaingia katika kifo kidogo, kwani mauti ama kulala ni kufa, kifo kilichokuwa kidogo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Kulala ni kifo kidogo. Kuna wengi wanalala hawaamki tena, Allah subhanahu wa ta'ala hauruhusu tena wao wanyanyuke. Kwa hiyo ukiona wewe umelala kisha Allah amekuamsha, umeweza kunyanyuka, bado ni ofa unapewa uweze kujitafakari. Sasa wewe mpaka unalala na simu, unachati, unashindwa hata kuleta adhkari za wakati wa kutaka kulala. Sasa Mtume anasema mwenye kuyasema maneno haya wakati anataka kulala, yuko kitandani kwake, basi atasamehewa madhambi yake hata kama madhambi yake yana mfano wa povu la bahari. Kifutio namba 8. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma ala al-ardi ahadun, juu ya ardhi hii hakuna mtu yoyote yakulu, atakayesema maneno haya la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtu yoyote katika ardhi hii, hakuna mtu yoyote katika ardhi hii atakayesema maneno haya la haula la ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, illa kufirat anhu khatayahu, isipokuwa mtu huyu atasamehewa makosa yake. Walau kanat mithlu zabadil bahr, hata kama hayo makosa yake yalikuwa ni kama mfano wa povu la bahari. Juu ya ardhi hii anasema hakuna mtu yoyote atakayesema maneno haya niliyoyasema, la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukayasema maneno haya ikawa ni dhikri yako unayoshikamana nayo kila wakati unayasema, isipokuwa mtu mwenye kusema maneno haya atafutiwa madhambi yake hata kama ni yanafanana na povu la bahari. Watukufu wa Islamu, kifutio namba 9 alichokisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qal, yoyote atakayesema, na hadithi ameipokea Imam Bukhari, yoyote atakayesema subhanallah wa bihamdihi, atakayesema subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ukayarudia maneno hayo tu mafupi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, fi yaumi mi'ata mara, katika siku moja ukayarudia mara 100. Ukatenga muda wako subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Basi ukiyasema maneno hayo kwa siku moja mara 100, hutat khatayahu, mtu huyu atasamehewa makosa yake, makosa yake yatafutwa. Wa in kanat mithlu zabadil bahari, hata kama ni povu la bahari, yanafanana na povu la bahari, futwa madhambi yake kwa kusema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Ni dakika chache tu hizo, tayari umefuta madhambi yako uliyokuwa nayo, yale madogo madogo yote yamesafika. Watukufu wa Islam, ofa kama hizi, pamoja na kwamba tunamwasi Allah na kila mmoja anajua anafanya madhambi, lakini tunaziacha ofa kama hizi ambazo wenzetu walizitumia. Watukufu wa Islam, katika kifuto namba 10, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, hadithi amepokea Imam Tirmidhi, yoyote atakayesema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mtu yoyote atakayesema maneno haya, ghufira lahu wa in kana farra min az-zahf, atafutiwa madhambi yake hata kama yeye alikimbia vitani. Miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ni mtu kukimbia katika vita kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mapambano makali kwa ajili ya kunyanyua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wewe ukala kona, ukaenda nduku, ukaacha wenzio wanapambana katika makosa makubwa, lakini wewe ukaja ukashikamana na dhikri hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kusema maneno haya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, mtu atakayeshikamana na dhikri hii basi ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, wa in kana farra min zahfi min azahfi, hata kama alikimbia kutoka katika vita. Islam, baada ya vifuto hivi 10, na vifuto ni vingi, lakini hivi 10 ndivyo ambavyo tumejaliwa leo kuviandaa katika ofa hizi alizotuandalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya ofa hizi na kubainishiana, atapita Muislamu siku hajafanya moja ama mawili katika haya yanayofuta madhambi yake. Atapita Muislamu siku aweze kuyaacha mambo kama haya yaliyo ndani ya uwezo wake, ajibebeshe madhambi na madhambi, alafu hatumii vifuto kama hivi kufuta madhambi yake. Wama dhalamnahu, ndio maana Allah anasema sisi hatukuwadhulumu wanadamu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe ndio walikuwa nafsi zao wanazidhulumu, kwa sababu sisi tuliwapa kila kitu cha kwamba wanadamu afike kwetu akiwa yuko salama, afike kwetu akiwa hana dhambi, afike kwetu akiwa ameridhiwa na sisi, lakini yeye akajifanya ameshughulika sana na dunia, akajifanya yeye anajua zaidi, akajifanya yeye bado bado kila siku anajiona kwamba yeye bado ataishi katika dunia hii milele, mpaka yakamkuta mauti akiwa na mizigo ya madhambi, yanamkuta mauti akiwa hajaleta istighfar, hajatubia madhambi, anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na madhambi, anakwenda akiwa anahukumiwa kwenda motoni, analalamika, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu, Mola wangu nisamehe. Anaambiwa fursa tulikupa na mengi ulibainishiwa na mtume wako ukashindwa kufanya. Leo unatulaumu sisi vipi? Unasema sisi ndio tumekudhulumu. Angalia fursa tulizokupa.
Fa'tarafu bidhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir. Allah anasema hawa watakiri makosa yao kwamba kweli sisi tulikuwa na fursa tulishindwa kuzitumia. Fasuqan li ashabi sa'ir. Hataingizwa mtu motoni mpaka awe anakiri kwamba mimi kweli nina haki ya kuingizwa motoni. Yote utabainishiwa. Hatukukwambia wewe fanya hivi ufutie madhambi, hatukwambia wewe fanya hili na hili utapata hivi, hatukukupa wewe ofa za kuomba msamaha madhambi yako uliyokuwa nayo. Mbona unakuja ukiwa na mizigo hii? Nani alaumiwe? Ah, kosa ni la kwangu mwenyewe. Unaambiwa nenda zako motoni. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.